Tumeona ni tofauti kidogo.
Ndio.
Labda tueleze tu connection ilikuwaje, alipoweza kukutafuta na kuweza kufikia kufanya project hii.
Okay, walijiorganize wenyewe wakafikiria labda mimi naweza kufit katika hiyo project yao ya Singeli Twister, na wakawa wamenitumia maneno, wakawa wamenitumia manager wake maneno, wakawa wamenitumia beat. Kasa mimi naimba Singeli sitakuwaje? Unaona, kwa hiyo lakini kasa hii ni challenge na Singeli ni mziki mzuri, mziki ambao una ile taswira kabisa moja kwa moja wa Tanzania. Kwa hiyo nikasema ngoja niweke nguvu zangu na mimi hapa hapa, unaona. Kwa hiyo wakati huo hata Sholo nilikuwa sijakutana naye. Yaani mimi na Sholo tumekutana kwenye kushoot video.
Yeah.
Yeah, na leo hii ndio mara yangu ya pili kukutana na Sholo tena. Unaona. So tukarekodi, nikaangalia jinsi ya kufanya, nikaona ni challenge, lakini nikasema hii lazima niipige iue. Unaona, kwa hiyo nikainyosha vile kama unavyoona nilivyoirekodi. Na baada ya hapo tuka organize kuhusu video, na sasa hivi tuko tunafanya interviews kwa ajili ya kuipromote, na baada ya hapo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuipeleka mbele zaidi katika vyombo vingine zaidi vya nje ya nchi pia waweze kupokea, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo hata wale watu wadau wenye nchi tofauti tofauti nikipost katika labda kwenye page yangu hivi wanakuja wanapenda hiyo sound, sababu ni kitu kigeni kwao, na kuniona mimi na flow kwenye beat ambayo ina vinanda vingi kuliko ma bassline manini. Kwa hiyo imewavutia kiukweli. Kwa hiyo I hope itafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Na idea ilivyokuja kwa mara kwanza, unasema ulishtuka. Nini kilikushtua?
Kilichoshtua kwanza walikuwa wameshanitaja jina langu kwenye beat wakati hatujaelewana bado. Kasikia yes haya, unaona da hivi nikikataa hapo itabidi wakalitoa hili jina tena, unaona.
Ukasema yeah.
Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nilikuwa sijafikiria, nilikuwa najua kuna time naweza katokea tu mtu tukafanya kazi ya design tofauti, lakini mimi napenda kujichallenge mara nyingi. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo jinsi walivyoileta ile beat kwanza, nikasema nilikaa karibia wiki nzima naisikiliza, tunaona hapa naingiaje, unaona lakini ilifika time nikaona jinsi ya kuingia na tukaimaliza.
Unaingiaje? Okay. Kuna wakati una rap ile haraka haraka sana.
Yeah, the twist, tongue twist, yeah.
Tunajua twist ile. Kwa hiyo twist tunaona huku au kushangaa sana kwa sababu ni vitu ambavyo unavifanya kwa muda mrefu sana. Studio session ilikuwaje? Zile moment tuna rekodi beat inakwenda.
Studio session nilifanya mimi na Daxo. Ndio maana nasema hata wakati wa kurekodi audio sikuwa nimekutana na Sholo.
Na Sholo.
Kwa hiyo mimi nirekodi kwa MJ Records pale na okay, studio mimi ni mzoefu, nimekaa miaka mingi kwenye studio, so haikunisumbua sana as long as nilikuwa natafuta kwanza njia tu za kufanya. Kwa ile tongue twist nikawa naifikiria nikifanya yote verse nzima, yani watu wachache au ma MC ndio wanakuwa wanaweza kusikiliza kitu gani nakisema, kwa sababu nakuwa naongea haraka sana. Kwa hiyo nikaamua kuilegeza kidogo, sehemu nyingine ndo nikaikimbiza kidogo, unaona. Yeah, ni experience nzuri sana, experience nzuri sana kufanya hii, na naamini baada ya hii pia itazalisha nyingine na nyingine, kwa sababu nishaonaga Sholo amefanya na Professor J.
Yeah, Professor J, yeah.
Yeah, kwa hiyo na hii na baada ya hii nadhani tutakuja na zingine na zingine na tutasogea zaidi, na hata wengine hata wa nje ya nchi wasanii wanaweza kaja Bongo kwa ajili ya kutaka ku experience hii sound mpya ya Singeli. Kwa hapa Bongo sio sound mpya, lakini kwa wengine, kwa sababu muziki sasa hivi unavyofanya ufanye kwa ajili ya Bongo peke yake, kwa sababu hata wenzetu wanafanya kwa ajili ya watu wengine, lakini wanaangalia vitu vyao zaidi. Kwa hiyo italeta nani? Italeta maana zaidi kiukweli. Yes.
Na unavyoona muziki wa Singeli kwa wakati wote ambao umekuwa ukifanyika hapa nchini Tanzania kabla wewe kufanya, wengi wakawa wanaona ni ngumu sana kwenda mbele, kutoboa kimataifa. Labda kwa mtazamo wako na nyakati hizi ambao dunia sasa hivi kila nchi inajivunia utamaduni wake kutokana na muziki.
Cha kwanza labda naweza kusema kwanza rappers kwa mfano kuingia kwenye beat ya Singeli sio kitu kidogo, kwa sababu ni beat na zinakimbia sana.
Sana.
Kwa hiyo lazima uwe na techniques pia za kuingia, za kuweza kufanya. Na hakuna mtu anayejua kesho ikoje. Kwa hiyo mtu anaweza kusema Singeli haiwezi kuwa kubwa, baadaye mwenyewe akawa anaifanya vile vile. Kwa hiyo ni kukipa kitu time, na kama kinaonyesha dalili ya kukua tukiongezee ukubwa. Na tuna vijana wengi sasa hivi wana talents nini, wanaua, na wale ambao wametangulia zaidi wakiona wenzao wana vipaji, unawapa nafasi nao, unawashika mkono, unawainua. Lakini na pia wewe unashikwa mkono, usijiweke kwa sababu mimi ni mdogo inabidi nibebwe tu. Jibebe bebe nawe pia ili uweze kubebeka. Umeelewa? Kwa hiyo hii inaweza kuleta maana zaidi. Yes, yeah.
Umekuwa ukiwashika mkono. La mwisho.
Okay, umekuwa ukiwashika mkono wasanii mbalimbali.
Ndio.
Tunaona Sholo sio ni mdogo, ni mkubwa, lakini kufesi AY pia ni mkubwa mkubwa tunajua.
Mkubwa sana.
Lakini umekuwa ukitoa mashavu sana kwa wasanii ambao wa tofauti tofauti, na labda wengine wanaweza labda unasema unachaji pesa kusapoti wasanii hawa, lakini wewe umekuwa labda ukisapoti kwa nguvu yako binafsi.
Yes. Ndio.
Labda unadhani ukiwa mkubwa kuna namna unatakiwa uchague namna wasanii wa kufanya nao kazi, hawa hapana.
Okay, mimi si charge kwenye kuimba na mtu. Na sijawahi kucharge. Tangu naanza kuimba na watu nimefanya collab nyingi, sijawahi kucharge. Kikubwa nachokiangalia ni talent. Nachoangalia ni muziki. Sio talent actually, ni ule muziki tunaofanya. Kwa sababu kuna wengine ni wakubwa au level yangu lakini wanakuletea muziki mbaya. Kwa hiyo nazipiga chini. So, kuna collab unazikataa, unamwambia kabisa hii bado, hii. Kila mtu ana level. Kuna level fulani unaweza kuwa unafanya ngoma hivyo unaiamini ni nzuri, lakini kumbe sio nzuri kwa sababu ya masikio yako. Wewe unaweza kuwa unaimba wakati wa kuoga, unajisikia vizuri, unaimba kama Joe Thomas vile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu huyu akikusikia ndo atakwambia hujui kuimba. Alafu unaanza kusema mbona hata Omo ananiambia najua kuimba. No. Kwa hiyo nasikiliza tu hiyo project ikoje, na kama naona ni nzuri, na sasa hivi tunaambiana mipango kabisa, mpango ukoje. Una record video, utafanyaje, plan zikoje. Kwa hiyo hiyo ndo mimi naiangalia zaidi.
Okay.
Naiangalia.
Tumtegemee AY siku moja akipiga ya kwake peke yake sasa, au mdude kama
Mdude kama huu, ikitokea mood hiyo ndo naliamsha, kwa nini? Kwa sababu mimi napiga miguu yote. Unajua kuna wachezaji wanacheza mguu kushoto, mwingine mguu kulia na mwingine anacheza miguu yote.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi kwenye muziki naimba na rap na yani mood itakayokuja ndio hiyo inapita nayo. Unaona? Ndio maana akaniita mzee wa commercial.
Swali moja by the way, tunaona ladha za kigeni zinakuja zina take over. Kwa mfano tukichukulia South Africa tuletea mapiano ime take over sana.
Yes, tumeongea sana mzee wangu.
Yeah. Sasa hivi unahisi kwa nini Singeli si haijaweza kutoboa mapema na
Singeli ni bado muziki mchanga. I don't think Singeli na miaka hata 10. Umeona eh? Na hata hiyo muziki mingine pia sio mikubwa sana, but ni trend, lakini jinsi tunavyozidi kwenda vitu vitaanza kujigawa tu. Kwa sababu kama ukiona Nigeria sasa hivi wameshatangaza kuwa hairuhusiwi modo wa kutoka nje ya Nigeria, hairuhusiwi mtu wa voice over wale matangazo kusoma kutoka nje ya kwao.
Yeah, nimeona hiyo.
Kwa hiyo itaenda na sisi, kwa sababu mwanzo tunaona Afrika yote ni sawa. Itafika time bado kila mtu ana territory yake. Ndio maana hata kwenye nyumba kila mtu ana geti lake, ingawa wote tunakaa sehemu labda Mbezi au Mikocheni au wapi, lakini kila mtu ana territory. Ana himaya yake, lazima uitetee ile himaya. Asante sana ndugu msikilizaji.